Nimefurahi kuona mambo makubwa na maajabu ambayo nimeyashuhudia kwenye mahafali haya. Kwa kweli mimi ni mlezi wa shule zote za serikali na binafsi kwenye hii kata. Ninapenda kuwaambia wengine ya kwamba Atlas Madale wamerejea kwa kishindo. Hongereni sana. Ingekuwa ni kule kwingine ningesema sasa huu ni ubaya ubwela. Kwa kweli hongereni sana ndugu zangu wa Atlas. Mambo ambayo tumeyaona ni makubwa, na niwaambie wazazi, waleteni sasa watoto kwenye shule zetu za Atlas. Ndugu mgeni rasmi, wakati nimechaguliwa kuwa diwani wa hii kata, rafiki yangu wa kwanza kuja kumtembelea na kujitambulisha alikuwa ni ndugu yangu Rugambwa. Nilipofika aliniambia mambo mawili. Akaniambia, Mheshimiwa Diwani, tuna kero kubwa mbili, ninaomba katika uongozi wako tusaidie. Akaniambia ya kwanza maji. Akasema tuna changamoto kubwa sana ya maji na tunatumia gharama kubwa kweli kuhudumia watoto. Changamoto ya pili akaniambia ubovu wa barabara yetu hii ya Mivumoni. Anasema magari yao yanapata shida, wazazi wanapokuja kutembelea watoto wanapata shida. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kikao na yeye nilishirikiana na mbunge na kuwasilisha hichi kilio serikalini. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akasikia kilio chetu, akatupatia fedha zaidi ya bilioni 65 kumaliza changamoto ya maji ndani ya kata nzima ya Wazo na eneo zima la Madale. Leo nilipokuwa naongea naye nikamwambia, ndugu yangu, kuna shida ya maji tena? Akaniambia hilo nimeshasahau, maji tunayo ya kutosha. Mama Samia oye! Lakini la pili, juu ya barabara hili ninajua bado ananidai, lakini wananchi wenzangu wa Madale na maeneo mengine ya jirani, barabara hii ambayo inapita katikati ya shule zetu tayari tumekwisha kuingiza kwenye mradi mkubwa wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam. Kwenye kata yangu ya Wazo nina barabara nyingi zaidi ya 40. Kuingiza hii ya Mivumoni ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini moja ya kigezo nilichotumia kuiomba wizara kuingiza barabara hii kwenye mpango wa DMDP, nilisema ni pamoja na uwepo wa shule yetu ya Madale ya Atlas ambayo ina watoto wengi. Ndugu zangu, tayari barabara hii imeingia kwenye mradi wa DMDP, mkandarasi ameshapatikana, muda wowote wataingia saiti kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami hii barabara, ili tukija mwaka ujao kwenye mahafali kama haya hatutakuwa na kilio tena. Mchakato tunaomalizana nao ni kulipa fidia wananchi wachache ambao mradi huu utachukua baadhi ya maeneo yao, alafu baada ya hapo mkandarasi ataingia site. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, uniruhusu, wananchi tunatambua ya kwamba tunaendelea na zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu tunakwenda kuchagua wenye viti wa mitaa, tunakwenda kuchagua na wajumbe wa kamati za mitaa. Sasa ili tuweze kupiga kura tarehe 27, kwa wale mliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lazima tujitokeze kujiandikisha kwenye madaftari yetu ya wakazi. Zoezi linaendelea, limeanza tangu tarehe 11 na tunalihitimisha tarehe 20 Jumapili. Niwaombe wananchi, wazazi na vijana wenzangu, tujitokeze kwenye zoezi la kuandikishwa ili tuweze kuwachagua viongozi wetu. Kuna ambao mgeni rasmi wanasema sisi tuna vile vitambulisho vya kupiga kura vya tume ya uchaguzi, tuna haja gani ya kujiandikisha? Vile vitambulisho havitumiki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vitambulisho vile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani wa rais, madiwani na wabunge. Lakini kwa uchaguzi wa serikali za mitaa lazima ujiandikishe upya kwenye daftari la wakazi, zoezi linaloendelea. Tufike kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa, tutaandikishwa na tutatumia fursa hiyo na haki yetu ya kikatiba kuwachagua viongozi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni ya kwako na wananchi hao wana hamu ya kukusikiliza na kupata nasaha kutoka kwako. Basi nimuombe DJ amlete mgeni rasmi, tutapiga makofi ya shangwe na vigelegele.